Naam, niko na Saido Ntibazonkiza ambaye ameweza kuifungia timu ya Burundi bao ambayo ilikuwa bao la kugomboa. Saido Ntibazonkiza, tuambie kwanza safari ilikuwa vipi? Pole na mchoko.
Tunashukuru Mungu, nashukuru Mungu tumekwenda salama na tumerudi salama. Japokuwa hatukupata yani ushindi kama tulivyotaka, lakini mipango ya Mungu haina makosa. Tulipata hiyo pointi moja, tunashukuru hiyo hiyo kwanza, alhamdulillah.
Ongera kwanza na kuweza kuifungia bao la pili timu ya Intamba mu Rugamba, ni bao lako la pili kinyume na bao ambayo iliweza kuifunga Taifa Stars.
Alhamdulillah ni vizuri, huwa unajua timu ni nguvu ya timu. Mmoja yote anayefunga kikubwa tupate tu matokeo mazuri. Tunashukuru Mungu.
Comeback, miaka mingi ulikuwa hapo katika timu ya taifa, lakini comeback yako tunaona kama inaleta mabadiliko kwenye timu ya taifa. Tuambie ni siri ipi ambayo unaitumia?
Kila mtu iko gisi Mungu ali talent Mungu alimpa kipaji. Kila mchezaji iko na nguvu zake na kila mchezaji ana uwezo wa kuongeza nguvu ambayo Mungu kamjalia. Kwa sababu sio peke yangu, kila mtu iko na quality yake hapa. Sasa, na ile quality ya kila mmoja inasaidia kundi. Yeah.
Naam, umeweza kuipatishia timu ya Intamba mu Rugamba pointi moja, kuna baki mechi tatu. Matumaini yapo ya kuweza kuitikia michuano ya AFCON?
Nadhani kwa sasa kama tulivyoongea, kila mechi ni kama final kwetu. Yeah, tutajiwazia mechi ya tatu au ya nne, tunajiwazia mechi inakuja yenye itakuwa karibu ndio inakuwa kama final kwetu. Naam.
Mmejiendelea vipi mechi ya Jumapili? Mechi ya marudio na Mauritania.
Inshallah tutapambana, nadhani tutapambana, tumefika salama, kikubwa ndio hicho. Acha tupumzike, kesho tujue inshallah itakuwaje Jumapili, lakini kwa nguvu za Mungu tutapambana ili tupate ushindi inshallah.
Umenunuliwa na Young Africans, wengi wameongea mengi, oh Saidi miaka imerepa, lakini wembe ni ule ule toka zamani, jinsi ulivyokuwa unaitumikia timu ya taifa unaifungia mpaka sasa. Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans na wale ambao hawakufurahia kuona unaenda katika timu ya Young Africans?
Mtu hapendi na wote. Lakini kikubwa ni kuomba tu afya tu inshallah. Afya ikiwa njema najua mengi yatakuwa mazuri inshallah.
Tutegemee kwamba yale ambayo ulikuwa unafanya barani Ulaya na yale ambayo ulikuwa unafanya katika timu ya taifa ndio ambayo unaenda kuyafanyia Da Young Africans.
Tuombe Mungu tu afya, afya ndio muhimu. Afya ikiwa njema mazuri lazima yatakuwa, yani mazuri yataonekana tu. Sababu mtu bila afya hakuna chochote utakachokifanya.
Ni matumaini yapi ambayo unawapa mashabiki wa timu ya Intamba mu Rugamba ili waweze kujitokeza kwa wingi katika mechi ya Jumapili?
Wazidi tu kutusupport na kutupa nguvu, nadhani uwepo wao inakuwa ni nguvu tosha kwetu. Na inshallah tutapambana, ndio kazi yetu. Sio tu tunakuwa tunaenda uwanjani ili tutafute zile pointi tatu. Na nadhani inshallah kwa nguvu za Mungu Jumapili tutapambana mpaka mwisho tuone kama tutazinyakua hizo pointi tatu.
Nakutakia mafanikio mema.
Asante, shukuru pia.
Ego turi kumwe n'umunyegori yasamiye mu gusekura w'Intamba mu rugamba hariya muri Mauritania, Rukundo Onesime. Rukundo Onesime, uru ni urukino rwawe rugira kabiri usamira umugwi nserukira gihugu w'Intamba mu rugamba w'abakuze. Tubwire muri izi nkino Rukundo Onesime amaze kuronga experience imeze gute?
Icambere na mbere navuga yuko inkino ziba zikomeye, ziba zirimo inguvu nyinshi, ugerageje rero kuzikompara n'inkino zo ngaha mu Burundi, navuga yuko experience yo ntiyobura. Hariho bimwe bimwe umuntu agenda arahigira, hariho ivyo umuntu agenda arahigira bivanye na bagenzi be, donc les coéquipiers tuba turi kumwe. Donc navuga yuko experience irahari cane. Ego.
Ni irihe itandukaniro riri wabonye hagati y'urukino rwabahuje na Tanzania hamwe n'uru rwabahuje na Mauritania?
Usibye yuko urukino rwa Tanzania rwari urukino rwa gicuti, n'urukino rwa Mauritania rukaba rwari urukino rwo kurondera itike yo kuja mu gikombe ca Afrika, zose ugerageje kuzikompara ni inkino zari zifise inguvu nyinshi cane. Ugerageje kuraba zari inkino zisaba inguvu, kwitanga. Navuga yuko usivye yuko rumwe rwari urwo kurondera tike, ariko zose ni inkino ziri ku rwego rwo hejuru. Ni inkino zirimwo ubukomezi bukomeye, navuga yuko ni inkino donc de haut niveau. Ego.
Hama twabonye ni tubwire urukino rwa muzokina n'urukino rwo gusubiza no mugwi nserukira rwa Mauritania. Icizere kirahari cyo kuwitwara neza?
Ego, navuga yuko icizere coco kirahari, ugerageje kuraba ukuntu twagerageje gukora turi hariya muri Mauritania, ubu turaje ngaha natwe turi muhira, tuzogerageza gukora ibishoboka vyose kugira ngo urukino ku munsi w'Imana rushobore kuronka intsinzi. Ego.
Usigaye ufata nimero ya mbere mu gusama, hari umunsi wari wigeze kwiyumvira yuko hazogera nawe ukaba umunyegori wa mbere w'umugwi nserukira gihugu w'Intamba mu rugamba w'abakuze?
Gica imbere na mbere ndabishimira Imana yo mwijuru kuko niyo ituma vyose bikunda. Navuga yuko binyereka yuko mfise ico ndiko ndakora, travail ndiko ndakora yuko zipeya. Donc aho ngeze rero ndabishima kandi binsaba gukomeza gukora cyane kugira ngo ngire contribution nkomeza gutanga muri équipe nationale.
Nakahe kajambo kumbure wobwira abakunzi b'Intamba mu rugamba babarindiriye n'igishika cyane ku rukino ruzobahuza na Mauritania ku munsi w'Imana?
Ico nababwira nkuko bama bakomeze kudushigikira, bakomeze kudufata mu mugongo, kuko uko bagenda baradushigikira natwe biduha inguvu. Natwe rero nk'abakinyi tuzogerageza gukora igishoboka cose kugira ngo twishimane, turyohererwe hamwe, Umurundi wese aho araryoherwa.
Reka ndagushimira.
Nanje ndabashimiye cyane.
Niko na Ndizeye Eric ambaye ni beki wa timu ya Musongati ya nchini hapa Burundi. Eric, umecheza mechi mbili, umecheza mechi ya kwanza na Tanzania, umeweza kucheza mechi nzuri. Mechi ya pili umecheza na Mauritania, umepata bahati kuanza katika mchezo huyo, umeweza kucheza pia mechi nzuri. Tuambie umejisikiaje kucheza katika timu ya taifa ya mara kwanza na unacheza katika timu ya taifa kubwa?
Nashukuru tena kupata nafasi kwenye timu ya taifa ni chance kubwa, na wakati unajua kama unaenda kutumikia nchi unapaswa fanya nguvu yote ya ziada ili uweze kutetea nchi. Hiyo ni kitu ambayo nilikuwa najichunga sana na nimeweza kufurahi kupata hiyo nafasi, na najua gisi nimepata hiyo nafasi siwezi nikaichezea, napaswa kufanya nguvu yote ili nipate kutetea nchi.
Wengi walikuwa na uoga, wanasema timu ya Musongati ni timu ambayo ikifunga bao tatu zinagombolewa, labda upande wa Eric utakuwa unavuja. Unawaambia nini hao?
Mpira ni hivyo, mpira pana wakati vitu havikubali yake. Hiyo ilikuwa ni kwenye upande wa timu, sio kwa upande wangu mimi mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe ninafanya nguvu yangu yote ili tupate kupata ushindi, na mliyaona kwenye mechi za national team nilifanya nguvu yangu yote kwa kudefendre nchi.
Ushirikiano wa wewe na Fere pale kwenye defender pale, defender ya kati, una msaada kwako kutokana na experience ya Fere?
Ndio, na msaada kubwa. Unajua Fere ni mtu ambaye anacheza ligi kuu na ni mtu mwenye iko na experience sana, alishacheza sana, ila wakati tunakutana tunaongea sana na wakati tuko wote tunasikilizana na tunaweza kufika kwenye malengo ambayo tunayo.
Unawaambia nini mashabiki wa timu ya Intamba mu Rugamba katika mechi ya Jumapili ambayo mechi ya marudio itakuwa inakutanisha na timu ya Mauritania?
Kwenye mechi ya dimanche naweza nikaambia washabiki waje wengi, waje watusapoti, kwa sababu wakitusapoti watafika wanatupatia nguvu ya ziada ili kuangalia gisi gani ya kupata pointi tatu za machi ya dimanche.
Tukushukuru.
Asante sana.